Story ambayo inamhusu Alikiba pamoja na mke wake Amina, hii inaweza ikawa iko vizuri kwa upande wa Alikiba, lakini Alikiba pia na familia yake wako vizuri kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kama utakuwa umepita kwenye ukurasa wa msanii huyu wa Bongo Flava, lakini pia ni CEO wa Kings Music, huyu ni Alikiba. Kwa hiyo kama utakuwa umepita kwenye mitandao ya kijamii, hichi ambacho nakiongea hapa nadhani kitakuwa si kigeni kwako. Msanii huyu bwana kupitia kwenye akaunti yake Instagram amemposti hapa mke wake na kuandika hivi, na mimi nataka nikusomee kile ambacho amekiandika huyu Alikiba. Kaandika hivi bwana, "Happy birthday to my lovely wife", afu akaweka alama ya kopa, akamalizia kwa hashtag supported by Kiba, afu aka hashtag tena King Kiba. Tunajua kabisa kuna story nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha Alikiba pamoja na mke wake, na story hizo zilifikia tu kwamba huenda mke wa Alikiba akasharipoti mahakamani kutokana na story hizo ambazo zilikuwa zinaongelewa huko Kenya. Karipoti mahakamani na yuko pale kwa ajili ya kutaka apewe taraka, na story hiyo ilitembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Hata sisi pia katika mahojiano ambayo tuliweza kumnasa Alikiba tulimuuliza hilo swali, lakini hakutaka kabisa kuliongelea na hata kupendezwa wala kutaka watu wajue ni maisha gani. Akasema kama mnataka mmuulize yeye kuhusiana na kazi zake za muziki ni sawa, lakini unapotaka kumuuliza tena kuhusu familia yake hivyo havihusiani kabisa na muziki wake. Na hayo ndio ilikuwa majibu ya Alikiba baada ya story hiyo kuwa kubwa sana kutokea huko Mombasa, kwamba Alikiba sasa anatakiwa ampe talaka wife, lakini achana kumpa talaka inabidi awe anatoa kiasi cha pesa kwa mwezi kwa ajili ya matumizi ya watoto na vitu vingine kama hivyo. Lakini tukaja kuona pia kwenye mitandao ya kijamii Alikiba yuko na familia yake. Kwa hiyo ina maana mambo yatakuwa yaliisha, na kwa jinsi ambavyo tunaona kwenye huu mtandao hapa, basi huenda mambo yameisha. Cha muhimu tu hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili chochote ambacho kinaendelea kutoka kwake Alikiba na wife wake Amina, basi tutakuwa tunakujuza kupitia hapa hapa Msasa Online. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online, lakini pia tuko YouTube tunapatikana kwa jina la Msasa Media, na ulikuwa na mimi Kevohard. Tukutane tena wakati mwingine, nakwambiaje, Msasa kisasa zaidi.